Ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo. Walikuwa wamenuniana, wamegombana, baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Kingine ni nini?
Turudi kwa Mandas. Mandas kumchagua
Nijibu swali la kwanza kwenye swala la lugha. Lugha sio kwamba eti mimi sijui kabisa, lakini pia ni wazo zuri alilotoa, kwa sababu alisema sisi tunaimba Kiswahili lakini lazima tu translate pia kwa Kiingereza ili mradi watu wapate kuelewa. Kwa wazo alilotoa ni zuri, hata mimi pia nimemreply nikamwambia fact, kwa lazima nitaifanyia kazi. Lakini kuzungumzia mziki wa Singeli, by the way, mimi nahisi kwamba Singeli tu yenyewe kuwa mziki wa Singeli inajitosheleza. Singeli ni culture, lakini kitu ambacho tunakosa, tunahitaji watu wenye nguvu zaidi ili mradi watusaidie kupush mziki. Mfano kama leo hii nimeimba Singeli na Jux. Juzi nilikuwa na post kuna clip za kina Jigi nani wale wakina Yoma wa Nigeria, watu wa nje wanaimba wanacheza, na hatukuimba Kiingereza by the way, ni Kiswahili, lakini kwa sababu kuna mtu yuko ana nguvu ya kuweza kupush kuonekana. Unajua kuna watu wakifanya kuna nguvu inaonekana. Ndio maana ukiangalia leo hii na Singeli na Zuchu, nimetoa naye Singeli mbili, na Singeli na Jux, na Singeli na Diamond, Diamond kafanya Singeli peke yake. Tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba kuna watu katika Singeli wao wanafanya ili mradi Singeli ionekane sasa kwamba kimataifa, bwana mtu fulani kafanya, mtu fulani kafanya, mradi wao wakishatengenezea draft, sisi wasanii wa Singeli tunakuja tunashambulia tu, kwa sababu leo hii msanii wa Bongo Flava hawezi kumfanyisha msanii wa Singeli akiimba Singeli mzee. Wasanii wa Singeli wana talent, wana vitu, wasanii wa Singeli ni wakali. Lakini kwa sababu kuna watu tunawahitaji, ili mradi wazungumzie Singeli. Leo hii tu mimi kuwa msanii wa WCB wa Singeli imesababisha leo hii mtu kama Baba Levo ambaye ni muongeleaji mkubwa nchini anazungumzia mziki wa Singeli. Katika press yetu pia tumetaja Singeli. Kwa hiyo yani imesababisha Singeli kuwepo midomoni mwa watu kwa sababu kuna watu tunawahitaji ili mradi wasababishe hiyo Singeli kuwa katika nafasi hiyo.
D la mwisho kabisa. Leo umepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari wengi ya Baba Levo hapo. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa Baba Levo, jinsi ya kujibu maswali na kupokea maswali, lakini ni kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye karia yako, kwa sababu umesema ni mwanamuziki wa Singeli mwenye nguvu na sasa hivi namba zako zinaongea, kwa maana wengine wanasubiri wewe unaanza. Ni jambo gani tunaondoka nalo hapa?
Bwana, kwanza kwa upande wa mimi sitaki kuzungumzia kwa swala la kujibu, tunataka nizungumzie kwa ujumla. Mimi ningependa niseme kwamba kila mtu aheshimu kazi ya mwenzie. Leo hii Baba Levo kuna wasanii wanaweza kumkategori kama kituko, kama anazingua, anaongea sana, lakini kuna wasanii tumfikiri riziki Baba Levo. Nyumba anaoporomosha pale kuna wasanii hatuna. Hela anazomiliki Baba Levo kuna wasanii hawana na wako serious. Kwa hiyo unaweza kuchukulia kama mzaha mzaha hivyo hivyo anavyofanya, lakini leo hii Baba Levo ana hela nyingi, Baba Levo ana fedha nyingi, anateremsha nyumba kubwa, leo hii ana media naye ya kwake, ana fedha, anafanya vitu vingine, ana magari manini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifunza kwamba heshimu sana kazi ya mwenzi, yaani usichukulie mtu tu yuko poa. Watanzania tuna mtindo wa kuchukulia sana mtu poa. Unaweza kaona kuna mtu ana comment Diamond kala hasara. Hasara kivipi? Wewe unajua mtu anafanyaje? Unajua mzunguko wake wa fedha, haujui mtu anafanya vipi, haujui hela zake anazoingiza. Kwa hiyo tupende sana kuheshimu kazi za watu. Yaani usipende kudharaulisha kazi ya mtu. Baba Levo ni hivyo. Experience ya kuongea Baba Levo anajulikanaga ni noma.
Yeah.
Yaani Baba Levo ni noma kwenye kuongea, kwenye kujibu. Kwa hiyo siwezi kuelezana Baba Levo, siwezi kumuelezea kwenye swala la kuongea.
Neno la mwisho, nataka nipate swali moja kuhusiana na Mandasi Store, kama kuna mtu ana swali kuhusu Mandasi Store. Kama mmeelewa basi, mwisho kabisa wa Tanzania, ndugu zangu, kwa pamoja twendeni tukamuunge mkono Dvoice kwenye tour yake ya kanda ya Ziwa inaitwa Dvoice 2025, Dvoice Tour 2025 ambayo inaanzia Shinyanga tarehe 6, lakini tukitoka hapo tunaenda Nyamongo tarehe 7 na tarehe 8 Jumapili tutakuwepo Mwanza pale kwa Tunza Beach. Wote kwa pamoja tutamsindikiza Dvoice, lakini tunaomba mje kwa wingi wenu na mje kwa sababu Dvoice hajaja tu peke yake, kaja na fursa kutoka Mandasi Store. Kwa hiyo ukiwa kwenye show una nafasi ya kukopa simu. Njoo na kitambulisho chako ili uweze kukopa simu ndani ya show ya Dvoice. Kopa smartphone, tumia ukiwa mle mle, and then baada ya hapo endelea kwa mwaka mmoja, miezi 6, au utachagua mwenyewe unataka kulipa kwa miezi 8, ni wewe. Kwa ufupi, tukutane kwenye Dvoice Tour 2025 Shinyanga, Nyamongo pamoja na Mwanza.
Mimi pia ningependa niseme asanteni sana kwa Watanzania wote, mashabiki zangu wote, mashabiki wa WCB. Msiache kutusupport, lakini pia shukrani kwa uongozi wangu, my brothers, tajiri yangu Diamond Platnumz. Lakini pia shukrani sana kwa Manda Store, kwa miongoni mwa sponsors wetu wakubwa, wadhamini wetu wakubwa, lakini pia Shukrani nyingine ziende kwa Smart Gin, wametuletea kinywaji. Kipindi tunaenda huko kwenye tour tutakuwa tuna kinywaji chetu tayari, tunapiga tu kinywaji. Lakini pia Kiseke, asante sana kwa kutugaia makazi. Lakini all in all, shukrani za dhati kwa Watanzania wote. Dvoice Tour it began, Dvoice Tour it start. Tujiandae kuruka, tujiandae kupali magoma kama 200. SMS Singeli Mega Superstar. Thanks so much.
Thank you, Rais wa Singeli.